Na mtazamaji, ukosefu wa karo kwa wanafunzi wanaopania kujiunga na shule za upili kuna waweka katika hatari watoto wasichana kwa kupata mimba za mapema haswa katika maeneo ya Kilifi na Tana River. Wazazi masikini wametoa ombi kwa serikali na wahisani kusaidia wanafunzi ambao wazazi wao hawajiwezi kujiunga na shule za sekondari katika kijiji cha Kanagoni. Kadzo Wanje anahofia ya kwamba huenda mapacha wake wawili wa kike waliopata alama 363 na 369 hawataweza kujiunga na shule ya Mwasere ambapo waliweza kuitwa baada ya kukalia mtihani wa KCPE mwaka jana katika shule ya msingi ya Bandacho.
Kwa majina yangu naitwa Gilbert Mary Kulola. Nilikuwa nasomea shule ya msingi Bandacho Primary School. Nilipata alama 363 na niliitwa shule ya Mwasere, lakini ilikuwa tunafaa turipoti shule tarehe 6, lakini wazazi wangu walikuwa hawana pesa, ndio maana sikuweza kufika kwa wakati ufaao. Katika masomo yangu natarajia kuwa daktari. Kukosa kwenda shule nafanya najihisi vibaya sana. Wenzangu nafikiria wanaendelea na masomo, mimi bado niko nyumbani. Mimi naomba mtusaidie tuweze kufika shule, niende nikasome vizuri.
Shule ilikuwa inahitajika nifike tarehe 6, lakini kwa nyumbani ilikuwa tuna wazazi wangu hawana uwezo wala hawana pesa. Sisi kuripoti hiyo tarehe 6 na sasa bado tuko hapa. Katika masomo yangu nilikuwa naomba nitakapomaliza masomo yangu vizuri nipate kuwa surgeon. Ningeomba mtusaidie kwa ufupi ili upate kufika shuleni, kwa sababu wazazi wangu hawana uwezo wowote. Hata babangu sasa ameondoka ameenda kutafuta vibarua, huenda kama atapata. Akikosa sijui kama tutawasili lini shuleni.
Navyotarajia mimi ni hawa watoto wangu awe wataenda shule. Watoto walipita vizuri, kang'ang'ana, haviwi. Bwanangu naye amefanya kutafuta vibarua, hata hivyo ameenda. Nikitamani sana kama vile leo nipate tu msaada ambao watoto wangu wanaweza enda shule. Kaona yule shemegi kasema, jamani, nitasaidiwaje mimi ili watoto wangu vile wamepita na watasomaje? Nikawa ni kilio changu cha moyo wangu usiku na mchana, watoto wangu watasaidikaje? Wataendaje shule? Na mimi niko hapa nikitafuta tu kibarua kidogo kidogo pale. Watoto wangu ni watoto wa 7. Nikiomba tu msaada, namwambia Mungu nisaidie ili kutoke msaada hawa watoto wangu waende shule.